Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo tukiwa ni sehemu yetu ya kwanza, nimekuletea njia tatu mujarabu mujarabu mujarab, namna ya kuweza kumvuta mpenzi, mke au mume aje haraka popote ulipo, haijalishi ilikuwa ni mazingira gani yamesababisha mkatengana, inshallah. Basi sehemu hizi tumezigawa katika sehemu tatu kwa ajili watu huwa tunatofautiana. Kwa hiyo nikikupa njia moja kwako unaweza ukatumia na ikafeli ikawa hukufaidika na chochote. Kwa hiyo nimekuwekea sehemu hizi tatu ili uweze kufaidika. Kwa sehemu moja ukitumia ukiona imefeli, basi inshallah unaendelea na sehemu ya pili. Usichoke kufuatilia masomo yetu ambayo ni mepesi, ni rahisi pia katika kuyafanya. Leo nimekuletea njia ya kuweza kumvuta mke au mume ambaye amekukimbia, ikiwa ni sehemu ya kwanza hii. Naam, kitu cha kwanza nenda katafute ubani mashtaka. Halafu kitu cha pili nenda katafute mwita. Na kitu cha tatu nenda katafute mvumo. Basi inshallah ukishapata dawa hizo utatumia katika kuzichoma. Kwa hiyo utakuwa unazichoma huku unamuita. Njia ya kwanza hii ambayo ni njia rahisi kuliko njia zote. Katafute ubani mashtaka, katafute mwita. Ukishapata dawa hizo kama tulivyozielekeza, basi utatumia kwa kuchoma. Dawa hii inapendeza kuchoma wakati wa zuhura ama wakati wa shamsi, ama wakati wowote unaweza kuchoma, lakini saa hizo ni saa ambazo zinapendeza zaidi. Kwa hiyo manuizi, utakuwa unachoma huku unamvuta mtu, unasema nakuita wewe fulani binti fulani, ama ewe fulani ibni fulani, haraka haraka haraka, popote ulipo, ninakuita mimi fulani fulani fulani, usile wala usinywe, mimi ninakuita wewe fulani ibni fulani, au wewe fulani bintu fulani. Naam, jamani, hii ni njia nyepesi kabisa ambayo inatumia dawa tatu tu kwa ajili ya kuweza kumuita mtu, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda mtu huyo atakuja mapema mno. Dawa hizo ni chache, ni tatu tu, lakini mambo yake ni makubwa mno. Kama itakuwa imemkubali mtu huyo kutegemeana na nyota alokuwa nayo, basi mtu huyo hatochelewa, atakuja mara moja sana. Na tumegawa katika sehemu hizi tatu ili kuweza kufupisha ule ukubwa wa video ama ule urefu wa video. Video ziweze kuwa ni za kawaida ili zisikuchoshe uweze kuendelea na mambo mengine inshallah. Basi nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Nikuombe ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare, kulike ili uendelee kupata masomo kutoka kwetu, masomo ambayo ni vitu simple na ni vyenye kutengenezeka popote ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.